Ya, hizi ni update za kimichezo na sasa tunao Young Africa ambao wana mchezo wa marudiano dhidi ya El MERRIKH katika hatua ya kuwania kufuzu ligi ya mabingwa barani Afrika. Taarifa zinasema iko hivi: Young Africa ilipomalizana na Namungo, akili zao haraka zimeanza kuwapigia hesabu wapinzani wao El MERRIKH ya Sudani katika mchezo utakaoamua nani anakwenda katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga ndio ilitanguliza mguu mmoja makundi baada ya ushindi mzuri wa mabao 2-0 ambao waliopata jijini Kigali, Rwanda, ambako wa Sudani ndiko walikochagua mechi zao za nyumbani zipigwe huko. Ushindi huo ni kama tayari mastaa wa Young Africa wameshachukua nusu ya fedha walizoahidiwa na matajiri wa klabu hiyo, na kwamba king'oa El MERRIKH watakabidhiwa fasta kiasi cha shilingi milioni 100 kama sehemu ya bonasi ili kuweza kuwapa motisha zaidi kuweza kuipambania timu hiyo kuingia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mbali na ahadi hiyo, mastaa wa Young Africa wanatambua kwamba bonasi hiyo itaongezeka zaidi katika mechi za hatua ya makundi ambapo kutakuwa na mgawanyo tofauti na mechi za nyumbani na zile za ugenini watakazocheza. Mmoja wa vigogo wa Young Africa ameliambia Tanfootball kuwa wameongeza dau kwenye hatua hiyo kwa lengo la kuhakikisha timu inafika mbali zaidi kwenye michuano ya kafu ambayo wana miaka 25 hawajawahi kutinga tena katika hatua ya makundi tangu ilipofanya hivyo mwaka 1998 na kumaliza mkiani katika kundi walilopangwa. Kigogo huyo, jina ambalo tumelihifadhi, amesema msimu uliopita wakati Young Africa ikicheza kombe la shirikisho barani Afrika kufika hadi fainali, uongozi wa klabu hiyo ulishafichua kwamba kikosi chao kilitumia zaidi ya shilingi 1.5 bilioni kuwapa bonus pekee zilizochochea ushindi hadi ile mechi ya mwisho ugenini dhidi ya Usma ama USM Alger na kulikosa taji kwa faida ya bao la ugenini lililowabeba wenyeji baada ya matokeo ya mwisho kuwa sare ya 2-2. Katika mechi ya kwanza nyumbani, Young Africa ilipoteza kwa mabao 2-1 na kushinda ugenini ya bao 1-0 kwa bao la penati la Juma Shaban aliyepo Azam kwa sasa akisubiri kutambulishwa katika dirisha dogo. Hivyo tayari mastaa wa Young Africa wameanza kuvuna pesa ambazo zitawapeleka mbali zaidi katika hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa wamekwisha kutia kitita cha shilingi milioni 100 katika mchezo wa mwisho dhidi ya El MERRIKH ambao utafanyika Chamazi Complex tarehe 30 ya mwezi wa 9. Wakishinda basi watakuwa wamepewa hizo pesa milioni 100 kama sehemu ya bonasi na bosi wao GSM na kuhakikisha wanacheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbuke Young Africa ndio timu pekee ambayo inatoa bonasi kubwa sana kwa ajili ya kumotisha wachezaji wao kuweza kuipambania nembo na bendera ya Young Africa kuhakikisha wanafanya makubwa zaidi katika michuano ya kimataifa, ikiwa msimu uliopita wametumia 1.5 bilioni na wamecheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo msimu huu huenda wakaenda mbali zaidi, ambapo wamepanga kutumia zaidi ya 1.5 bilioni tena ili kuweza kufanya makubwa zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, nini maoni yako? Asante na bye bye.